Kuwepo nayo ni nzuri sana technically, ni fullback ambaye ni mzuri, ana ufundi fulani hivi mguuni. Then addition yake nyingine nzuri ni kwamba ana uwezo pia mzuri wa kupiga mipira ya set play, anafunga sana kwa mipira ambayo iliyokufa, ana nguvu, ana kasi. Kwa hiyo ni fullback mzuri, talent ya mpira ipo pale. Ni kipindi kigumu ambacho amepitia hapa katikati. Wakati ameenda Simba akakutana na ushindani wa Shomari Kapombe, kidogo ni kama umemtoa kwenye reli. Ameenda Singida pia kuna matatizo ambayo alipitia mwanzoni mwa season, alichelewa kujiunga na kambi ya timu. Nafikiri kama mwezi hivi alikaa nyumbani. Sasa wenzake wameenda pre-season, wakawa na wanafanya mazoezi pamoja, yeye ameenda tayari timu ishaanza kucheza baadhi ya michezo. Kwa hiyo amekuta wachezaji ambao ni wapya, labda wameshafanya mazoezi pamoja, washajuana baadhi ya tabia. Kwa hiyo kidogo yeye ikamchukua time kuingia, lakini baadaye ukaona akaingia kwenye first 11. Nafikiri alikuwa anacheza upande mmoja na Imoro, sio?
Yeah, of course. Yes.
Ikabidi sasa mwalimu akawa anashindwa kuwaweka wote benchi, ikabidi kama mmoja anakuwa anacheza fullback, mwingine ikabidi acheze kama winga.
Kama winga.
Kwa hiyo akawa anacheza wote upande mmoja yeye na Imoro. Kwa hiyo ni addition nzuri, na kwa kinachoendelea Yanga of course walikuwa wanahitaji fullback mwingine. Unaona injury ambazo zinamsumbua Boka na Kibabage amekuwa na matatizo ambayo yanajirudia. Ni fullback nzuri, napenda movement zake, lakini final ball yake sio nzuri. Nadhani Israel Mwenda ukimpa imani anaweza akachangia kitu hata going forward. Then angalia kipindi ambacho pia anapitia Yao, ni kama fitness haipo mahala pake, kuna injury ambazo amepitia, na kwa hivi karibuni tunaona imani kwa yule wa Morogoro yule Kibwana, imani kwenye kikosi cha Yanga kwake imepungua, na ile ndo nafasi kabisa kabisa ya Israel Mwenda, na Mwenda ana hiyo quality.
Kibwana Shomari.
Kwa hiyo naamini Yanga amefanya addition nzuri with the time, naamini ni msajili ambao unaweza ukawasaidia sana Young Africans.
Njema. Kumekuwa na comments kwamba au maswali wengine at doubts kuangalia quality ambayo Yanga walikuwa nayo na hao wengine ambao wamekuwa wakihusishwa kuja. Unaona Israel Mwenda huyo hapa, lakini niliona taarifa nyingine ilikuwa zinamhusisha Kevin Nashon pia.
Yeah, kwamba ilikuwa inasemekana anahitajika na Yanga lakini kwa mkopo kwa sababu bado ana mkataba na Singida. Kwa hiyo ni wachezaji ambao quality yao sio mbaya. Kwa wachezaji wa ndani unaweza uka-afford kuwa nao na wakakusaidia kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine.